Ambapo kamati maalum ya kumtafuta mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya iko tayari kukamilisha shughuli hiyo kabla ya siku ya Alhamisi. Kulingana na sheria, siku hiyo ni ya mwisho iliyotengwa kwa vyama vya kisiasa kuwateua wawaniaji wa wadhifa wa naibu rais. Tume ya IEBC hapo kesho itafanya mkutano na vyama ambavyo vina malalamishi kuhusu shughuli hiyo.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ulirejea katika afisi za tume ya uchaguzi IEBC baada ya ombi lake la kutaka muwaniaji urais Raila Odinga kumtaja mwaniaji mwenza wake baadaye kutupiliwa mbali na tume hiyo.
The chairman of the commission was engaged also at Parliament on the issue of the late President Kibaki. So we've agreed that we are going to meet tomorrow again at 10. But we had a discussion with other commissioners and there's a lot of progress that we have made. So we will see tomorrow how it goes.
Huku uongozi wa muungano huo ukiwa bado unataka muda zaidi kabla kumtaja atakayekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kupitia taarifa alisisitiza kwamba Alhamisi tarehe 28 mwezi Aprili ndiyo siku ya mwisho kisheria kufanya shughuli hiyo.
You see, when you are dealing with serious issues, time is never adequate. But we will see how to deal with the issue in the most reasonable manner that's possible. So I think our meeting with IEBC tomorrow will determine how the future will look like.
Aidha, katibu wa kamati kuu ya muungano huo Junet Mohamed amesema kamati maalum ya kumtafuta mgombea wadhifa wa naibu rais itachangamkia shughuli zake kulingana na matokeo ya mkutano wa kesho kati ya IEBC na vyama vya kisiasa kuhusu suala hilo la muwaniaji mwenza.
No, the panel is in place, but after we meet with the IEBC tomorrow, we will operationalize them. The panel is in place. Panel is ready to go to work.
Mrengo wa Kenya Kwanza wa naibu rais William Ruto, ambao vilevile haujataja mgombea mwenza wake, haukuwepo katika afisi IEBC hii leo. Haijabainika iwapo tume ya uchaguzi IEBC itasimamisha msimamo wake kuhusu kuwasilishwa kwa majina ya wagombea urais na naibu rais. Seth Olale, afisi ya IEBC, runinga ya Citizen.